Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
Inayoendelea nchini Ukraine ambapo Umoja wa Mataifa unasema zaidi ya watu 800,000 wameondoka nchini humo wakikimbia vita dhidi ya vikosi vya Urusi ambavyo vinaonekana kusonga mbele. Nchi ya Poland inasema zaidi ya raia 450,000 wa Ukraine wamevuka mpaka wake tangu uvamizi wa Urusi uanze, huku zaidi ya watu 100,000 wakiwa wameingia katika nchi jirani ya Hungary. Lakini rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesifu ustahimilivu wa watu wake akisema Urusi haitaweza kuchukua nchi hiyo kwa mabomu na mashambulio ya angani. Taarifa zaidi na David Nkya akiwa Dar es Salaam.
Mizinga ya kijeshi ya Urusi imesambaa katika maeneo mbalimbali ya Ukraine. Roketi za mashambulizi zikiendelea kurushwa na kutua popote pale na kusababisha maafa makubwa. Mtu huyu ni miongoni mwa walioondoka Ukraine kwa kuhofia usalama wake. Anasema kwa kile alichokishuhudia ni wazi kwamba kutakuwa na uharibifu mkubwa.
Kuna hali mbaya sana Kiev na Kharkiv kwa sasa. Ni watu wengi ambao tayari wamekufa, na kila mtu anayeweza kunisikiliza sasa, tafadhali tusaidie nchi yangu. Tunahitaji kila kitu, tunahitaji bunduki, chakula, kila kitu. Hii ni vita kweli, na leo itakuja kwa mama yangu na kesho inaweza kushambulia nchi nyingine yoyote hapa Ulaya. Kwa hivyo nina hakika kwamba sisi huenda tukawa wa mwisho. Hivyo tafadhali tusaidie Ukraine, kila mtu.
Mjini Kharkiv, jeshi la Ukraine linasema jeshi la Urusi limekuwa likipigana karibu na hospitali ya kijeshi. Jiji hilo limekumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara siku ya Jumanne. Inna Sovsun ni mjumbe wa bunge la Ukraine. Akizungumza na BBC ameonyeshwa kusikitishwa na kile kilichokuwa kikitokea katika mji wake aliozaliwa.
I feel so much pain for
Nahisi uchungu sana kwa kile wanachofanya Kharkiv hivi sasa, na nadhani ulimwengu wote unahitaji kujua haya ni mauaji ya halaiki wanaoifanya Kharkiv hivi sasa, kulipua hospitali, kulipua makazi pamoja na majengo. Hilo ni jambo lisilowezekana kabisa kufanyika. Nilipata ujumbe kutoka kwa mwanafunzi mwenzangu na sijazungumza naye kwa karibu miaka 20 tangu kuhitimu kutoka shule, na alinitumia ujumbe mfupi na kusema, "Nataka yule fashisti afe kwa sababu anachofanya kwa jiji letu hakiwezekani."
him stop because what he's doing to our city is impossible.
Kwa upande wake, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amepongeza uimara wa watu wake akisema Urusi haitaweza kamwe kuichukua nchi hiyo kwa mabomu na mashambulizi ya angani.
Ni zaidi ya ubinadamu. Shambulio hili la roketi linathibitisha kwamba kwa watu wengi nchini Urusi, Kiev yetu ni ya kigeni kabisa. Hawajui chochote kuhusu mji wetu mkuu, kuhusu historia yetu, lakini wote wana maagizo ya kufuta historia yetu, kufuta nchi yetu. Tufute sote. Hata zile nchi ambazo Moscow ilitegemea wiki moja iliyopita zilijiunga na muungano wetu wa kupinga vita. Ni matokeo ya ajabu. Hakuna anayeweza kubaki upande wowote sasa.
Kwa sasa juhudi mbalimbali za kidiplomasia zinaendelea kufanyika ikiwemo vikao vya Umoja wa Ulaya ili kuweza kumaliza vita hivi ambavyo mpaka sasa vimesababisha vilio kwa raia wengi wa Ukraine. David Nkya, Dira ya Dunia, BBC.
Naam. Naam, tukiwa bado tunauangazia mzozo wa Ukraine, serikali ya Tanzania imetuma timu maalum kutoa msaada kwa raia wake waliokimbilia katika nchi mbalimbali za Ulaya Mashariki wakitoroka vita katika nchi hiyo ya Ukraine. Akitoa taarifa, waziri wa mambo ya nje Balozi Liberata Mulamula amethibitisha pia kuwa baadhi ya wanafunzi waliokimbia vita na kufanikiwa kutoka katika nchi hiyo wameanza safari ya kurejea nyumbani.
Tumetuma timu yetu, maafisa wetu wako tayari kama wanavyosema on the ground, wako Poland, wako Hungary, lakini pia tuko kwenye mawasiliano na balozi wetu Moscow, tuwatoe hofu kwamba serikali imesimama imara kuhakikisha kwamba wanafunzi na wananchi wetu wanaondoka kama wanaondoka kwa usalama. Lakini pia nimefarijika kusikia asubuhi hii kwamba wanafunzi wapatao 11 tayari wako njiani kuelekea nyumbani. Mimi ni washukuru wazazi.
Aidha, Waziri Mulamula ametaka pia jamii kuwapa ushirikiano na maneno ya kuwafariji wanafunzi walioko nchini Ukraine ambao kwa sasa wako katika hali mbaya, huku akisema serikali inafuatilia usalama wao.
Serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inaendelea kushughulikia suala hili muhimu la usalama wa Watanzania, na hii ni pamoja kuwatuliza watoto wetu pale mnapopata fursa ya kuwasiliana nao ili kuwaepusha kuwa na taharuki yoyote. Hakuna changamoto isiyokuwa na mwisho. Hili nalo litapita, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu watoto wetu watakuwa salama na wataendelea na masomo yao.
Ni waziri wa mambo ya nchi za nje wa Tanzania Balozi Liberata Mulamula. Lakini pia nimezungumza na mmoja raia wa kigeni aliyekimbia vita nchini Ukraine ambako alikuwa akisoma na sasa yuko Poland akisubiri utaratibu wa kumwezesha kurejea nyumbani.
Kiukweli kwa Polish wametupokea vizuri. Kuna hadi NGOs ambazo zinafanya kazi vizuri, wametupatia malazi. Kwa hiyo kama mimi mfano na wenzangu na wengine wengi wengi tu tumepewa nani malazi katika hoteli, wakati huo tukiwa tunajipanga na mambo mengine.
Nini kinachofuatia kwenu nyie?
Kinachofuatia ni watu sasa kufanya taratibu, kwa sababu tulio wengi ni wageni, tunatoka mataifa mbalimbali. Kwa kila mtu sasa hapa yuko anawasiliana nadhani na balozi zao, serikali zao, kwa sababu tuko sehemu salama, ili tuweze kama ni kurejea nyumbani au mtu kuwa na mipango mingine, si anaendelea na mipango mingine. Kwa mfano kama mimi nilipofika, niliwasiliana na balozi wetu wa Tanzania Sweden. Kwao nikampa maelekezo, nikaulizwa kwamba kuna watu wangapi, kwao nikawaambia ni watu wangapi tu mimi ambao nimewaona na wamefika.
Kwa wale ambao unawafahamu, kuna wote ambao wanafahamu walifanikiwa kuondoka Poland na kurudi nyumbani?
Mpaka sasa sijapata confirmation mimi mwenyewe kujua kwamba nani ameshafika Tanzania, lakini ninafahamu tu wachache ambao wako hapa na tayari wameshapata usafiri. Nadhani leo wanaweza kuondoka kurudi nyumbani.
Turudi kule ambako mmekuacha Ukraine, kuna taarifa zozote ambazo mnazipata kutoka kule?
Taarifa tunazipata, na kuna watu ambao walikuwa wanafanyia maisha yao, wana familia zao, walikuwa kule wameacha familia zao. Mimi ninao rafiki zangu ambao mfano ni wa Kenya, wameacha mali zao, wameacha vitu vyao, walikuwa na maisha yao, walikuwa na watoto wao. Kuna wengine bado wamekwama kule. Kwa hiyo vitu ni vingi. Kuna Watanzania wengine nimetoka kuongea nao sasa hivi, wako na familia zao, mtu ana watoto watatu. Ni kitu ambacho ni kigumu kukielezea. Mimi niombe tu wazidi kuwaombea kwa sababu kuna ndugu zetu wengi sana wamebaki pale, na waendelee kuwatia moyo.
Naam, ni mmoja wa raia wa Tanzania kama ulivyosikia, alikuwa akisoma nchini Ukraine, kwa sasa yupo Poland, bado anasubiri utaratibu wa kumwezesha yeye kurejea nyumbani. Anasema anajaribu kuwasiliana na watu nyumbani, ndiyo kuna hali ya wasiwasi, lakini kama ulivyosikia hapo awali, serikali ya Tanzania inasema inafanya kila liwezalo kuhakikisha kwamba wanakuwa kwa hali iliyo sawa kabisa. Matangazo haya msikilizaji, katika ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili, Chesco El Tembe anasikiliza pale, anasema Mungu awasaidie ndugu zetu warudi wakiwa salama. Shukran sana. Mwingine pale ni Omari Said Masudi na vile vile Good Luck Claude Jackson ambao wote wanatupata kwa njia iliyo barabara kabisa. Zakaria Konyanza yupo Dodoma, Tanzania, anasema vita sio vizuri kabisa. Umoja wa Mataifa ingilieni, mjue njia sahihi za kutumia mashauri ili mataifa haya yaweze kukaa na kumaliza tofauti zao.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.